Yasiyofaa kwa jamii, akisema kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kindiki amesema kuwa wahubiri hao hujificha katika maandiko takatifu na kupotosha wananchi. Aidha, amewaonya wanasiasa ambao wanaendeleza siasa mbovu zinazorudisha nyuma uchumi wa nchi ya Kenya.
Akizungumza katika kanisa la Katoliki la St. Aloysius Gonzaga, kaunti ya Embu, alipojumuika na wananchi kwa ibada ya shukurani, Kindiki amesema kuwa wizara yake iko tayari kupambana na wahubiri wachache wenye nia ya kuwapotosha Wakenya. Kindiki amesema kuwa kupambana na wahubiri wanaopotosha jamii kutazuia kisa kama kile cha Shakahola. Aidha, Waziri Kindiki amedokeza kuwa upinzani una haki ya kutofautiana serikali katika sera fulani, bali njia ya kusuluhisha tofauti hizi sio maandamano.
The opposition has a right to disagree with the government on policy matters. Vyama vya upinzani viko na haki ya kuwa na maoni tofauti ya sera za kiuchumi na mambo ya kimaendeleo. Na sisi ambao ni walinda usalama hatuna shida yoyote kama watu wa upinzani wanatoa maoni tofauti ya sera za kiuchumi, za kisiasa. Lakini kuna wale wamejificha katika siasa na haki zao ambazo ni haki za kikatiba kuumiza wananchi wenzao na kuharibu nchi yetu. Tumejipanga kama walinda usalama kuhakikisha tumekabiliana na kushinda wakora wote na magaidi ambao wanajisingizia ati ni siasa wanafanya, ili hali ni uhalifu, wanaharibu uchumi wa Kenya, wanaharibu maisha ya watu, wanaharibu biashara za watu.
Ameonya wanasiasa wanaotumia siasa kutishia usalama wa taifa, akisema kuwa hakuna atakayeruhusiwa kuendeleza siasa zinazoleta uharibifu wa uchumi, biashara, uhalifu na hata mauaji ya wananchi.
Violent riots that end up with deaths and destruction of property in the name of exercising political rights. Kwa siasa sio vita. Na ufanye siasa yako useme mimi sikubaliani na hii, mimi ningetaka tungefanya hivi, labda ningeweka sera kama hii, hii sera haifanyi kazi. Hiyo ni sawasawa. Ikifika jioni muende nyumbani. Hii ingine hapana. Na sisi hatutatishwa na mtu yeyote.
Stella Kilonzo, Look Up TV.